Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Awali ya yote tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kisha sala na salam tunamuomba Allah azimimine kwa kipenzi wetu na mwalimu wetu Muhammadu ibn Abdullah alayhi salatu wassalam. Tukiwa bado tunakamilisha, manake bado kama masala moja hivi au masala mbili, mlango wa jeneza tutakuwa tumefika tamati yake kwa kitabu chetu. Kumbukumbu zangu zinaniambia ya kwamba tuliishia kwenye masala ya saba, lakini masala hiyo ya saba inayosema hamlul jinazati wasairu biha, kubeba jeneza na kutembea na jeneza. Tumesoma hapa mpaka tukafika kwenye hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliposema asri'u bil jinazati fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha ilayhi wa in taku siwa dhalika fa sharrun tad'unahu an riqabikum. Fanyeni haraka kwa jeneza, kwa kutembea na jeneza, kulifikisha sehemu yake husika. Fa in taku salihatan, kama litakuwa jeneza hilo ni jeneza lililobeba mtu wa kheri, mtu mwema, fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, basi fahamu itakuwa ni kheri mwalifikisha jeneza hilo kwenye kheri hiyo. Wa in taku siwa dhalik, na kama itakuwa ni kinyume na hivyo, fa sharrun, basi fahamuni itakuwa ni shari, tadhaunahu an riqabikum, ni shari ambayo mnaitua kutoka kwenye mabega yenu. Hadithi hii ni hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi. Hadithi imetolewa na Imamu al-Bukhari katika sahihi yake ikiwa ni hadithi nambari 1351, lakini vile vile ni hadithi ambayo imetolewa na Imam Muslim hadithi nambari 944, wal lafdhu lil-Bukhari. Hii ni hadithi ambayo tulikomea hapo. Akatwambia mtunzi, lakin la yakunu isra'an shadida, isiwe ni uharaka uliopita kiasi, bal duna al-khabab, isiwe ni uharaka ambao mwendo wake ni mwendo wa kasi. Mwendo ukiwa ni wa kasi, watu wakiwa wanatembea, Waarabu wanauita al-khabab, kama ikhtarahu baadhi ulama, kama walivyochagua baadhi ya wanawazuoni. Leo tunaanza hapa, wa ala alhamilina liljinazati sakinatu walwaqar. Tunaanzia hapo. Kwa hiyo tunasoma alafu tunasherehe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ala alhamilina liljinazati as-sakinatu walwaqar wa adamu raf'i as-sauti la biqira'atin wala bighayriha li'annahu lam yathbut 'an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam shay'un fi dhalik wa man fa'alahu faqad khalafa as-sunnah Wala yajuzu linnisa'i alkhuruju ma'a aljinaza
ولا يجوز للنساء الخروج مع الجنازة
lihadithi Ummi Atiyata
لحديث أم عطية
nuhina an ittiba'i aljanaiz
نهينا عن اتباع الجنائز،
fahamlu aljinazati wa tashyi'uha khasun birrijal
حمل الجنازة وتشييعها خاصا بالرجال،
وتشييعها خاص بالرجال
وتشييعها خاص بالرجال،
ويكره للمشيع الجلوس
ويكره للمشاع الجلوس
حتى توضع الجنازة على الأرض
حتى توضع الجنازة على الأرض،
لنهيه صلى الله عليه وسلم
لنهي صلى الله عليه وسلم
عن الجلوس حتى توضع.
عن الجلوس حتى توضع.
الحديث.
الحديث.
المسألة الثامنة
المسألة الثامنة
دفن الميت
دفن الميت
وصفة القبر وما يسن فيه.
وصفة القبر وما يسن فيه.
ويسن أن يعمق القبر
ويسن أن يعمق القبر
وأن يوسع
وأن يوسع
وأن يلحد له فيه،
وأن يلحد له فيه،
وهو أن يحفر في قاع القبر
وهو أن يحفر في قاع القبر
حفرة في جانبه إلى جهة القبلة،
حفرة في جانبه إلى جهة القبلة،
فإن تعذر اللحد فلا بأس بالشق،
فإن تعذر اللحد فلا بأس بالشق،
وهو أن يحفر للميت في وسط القبر،
وهو أن يحفر للميت في وسط القبر،
لكن اللحد أفضل
لكن اللحد أفضل،
لقوله صلى الله عليه وسلم:
لقوله صلى الله عليه وسلم:
اللحد لنا والشق لغيرنا.
اللحد لنا والشق لغيرنا.
الحديث.
الحديث.
ويوضع الميت في لحده
ويوضع الميت في لحده
على شقه الأيمن مستقبل القبلة،
على شقه الأيمن مستقبل القبلة،
وتصد فتحة اللحد
وتسد فتحة اللحد
باللبن. Hapo ni wingi wa libna. Watusaddu fathatu lahdi billiban
وتسد فتحة اللحد باللبن
والطين ثم يهال عليه التراب.
ثم يهال عليه التراب،
ويرفع القبر عن الأرض قدر شبر
ويرفع القبر عن الأرض قدر شبر
مسنمة أي على هيئة السنام،
أي على هيئة
لثبوت ذلك في صفة قبر النبي صلى الله عليه وسلم
لثبوت ذلك في صفة قبر النبي صلى الله عليه وسلم
وصاحبيه ليعلم أنه قبر فلا يهان،
ليعلم أنه قبر
ولا بأس بوضع أحجار أو غيرها
ولا بأس بوضع أو غيرها
على أطرافه لبيان حدوده ومعرفته.
على أطرافه لبيان حدوده ومعرفته.
ويحرم البناء على القبور
ويحرم البناء على القبور
وتجصيصها والجلوس عليها،
والجلوس عليها
كما يكره الكتابة عليها
كما يكره الكتابة عليها،
إلا بقدر الحاجة للإعلام،
إلا بقدر الحاجة للإعلام،
لحديث جابر رضي الله عنه قال:
لحديث جابر رضي الله عنه قال:
نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن يجصص.
نهى النبي صلى
An yujassasa alqabru wa an yuq'ada alayhi wa an yubna alayhi. Alhadith. Zada at-Tirmidhi wa an yuktaba alayha wa lianna hadha min wasaili ash-shirki
ولأن هذا من وسائل الشرك
والتعلق
وتعلق
بالأضرحة وهذا مما يغتر به الجهال
وهذا مما يغتر به الجهال
ويتعلقون به.
ويتعلقون به.
Haja tuishie hapo. Sababu maelezo yaliyopo hapa tuyaone kwanza. Anasema wa ala alhamilina liljinazati as-sakinatu walwaqar, ni lazima hiyo ala imekuja kwa maana ni wajibu. Wengine utafsiri ni juu ya wale wenye kubeba, ni lazima kwa wale wenye kubeba jeneza as-sakinatu walwaqar, wawe na utulivu. As-sakina walwaqar maana yake ni moja tu. Wa adamu raf'i saut, na kuto kuinua sauti. Wale waliobeba jeneza wasiinue sauti. La biqira'atin, si kwa kusoma, jambo hilo halitakikani. Wala bighairiha, na wala kwa jambo lingine lolote lisilokuwa kusoma. Wakati watu wamebeba jeneza wasisome na wala wasifanye jambo lingine ambalo si kusoma. Kusoma manake wakati wanaenda watu wasisome Qur'ani. Jeneza limebebwa watu wanasoma Qur'ani, haitakikani. Wala bighairiha, wala wasiinue sauti kwa jambo lingine lolote lisilokuwa kusoma Qur'ani. Kwa nini? Li'annahu lam yathbut 'ani an-nabiy sallallahu alayhi wasallama shay'un fi dhalik, kwa sababu tu haikuthibiti kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam jambo lolote katika hilo. Waman fa'alahu, na yeyote ambaye atakayefanya atainua sauti yake kwa kusoma au atainua sauti yake kwa jambo lingine mithili ya kusoma, faqad khalafa sunna, basi kwa kufanya hivyo atakuwa amekhalifu mwenendo sahihi wa Mtume Muhammadun alayhi salatu wasalam. Jambo la pili, kisha nitatoa sherehe hapo. Wala yajuzu linnisa'i alkhuruju ma'a ar-rijal ma'a al-jinaza. Wala yajuzu linnisa'i alkhuruju ma'a al-jinaza, haifai, si ruhusa, si jambo lililoruhusiwa wanawake kutoka pamoja na jeneza. Wakati linasindikizwa jeneza na wao wako nyuma, wanasindikiza jeneza kupeleka wapi? Malaloni. Hilo jambo ni jambo ambalo halijuzu wao kufanya hivyo. Kwa nini haijuzu? Ni hadithi Ummi Atiyata, kwa hadithi ya Ummi Atiya atusimulia akitueleza, nuhina an ittiba'il janaiz, sisi tulizuiliwa, sisi tulikatazwa kufuata na kusindikiza jeneza. Hiyo ni hadithi ndefu kidogo, lakini mtunzi katoa mahalu shahid, sehemu ambayo anataka kutolea ushahidi tu. Hadithi hii ni hadithi ambayo imetolewa na Imamu al-Bukhari ikiwa ni hadithi nambari 1278. Lakini hadithi hiyo hiyo imetolewa na Imam Muslim ikiwa ni hadithi nambari 938. Nuhina, tumekatazwa, anitiba'il janaiz, sisi kufuata jeneza. Unaposoma kwenye vitabu vya wanawazuoni wanakueleza watu wa mustalahul hadith, unapoona mahali pemeandikwa sahaba anasema nuhina, tulikatazwa, basi ufahamu katika masala ya dini hakuna ambaye anaweza kuwakataza masahaba ila nabi, ila ni Mtume alayhi salatu wasalam. Hakuna ambaye anaweza kuwakataza masahaba jambo la dini isipokuwa nani? Ni Mtume alayhi salatu wasalam. Sasa hii ni sighatun majhuliyatun, ni tamko lililoletwa katika kufutwa aliyetenda, kufutwa aliyekataza na kubakia aliyekatazwa. Tulikatazwa sisi wanawake tusifuate majeneza. Lakini ukiona mahali ni masahaba wanasema umirna, tumeamrishwa, fahamu masahaba hawaamrishwi mambo ya dini isipokuwa mwenye kuamrisha nani? Ni Mtume Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndio anaamrisha. Kadhalika ukiona Mtume kasema umirtu, nimeamrishwa, hakuna anayeweza kumwamrisha Rasulullah isipokuwa nani? Ni Allah. Sasa hapa aliposema nuhina, tulikatazwa, sio sahaba aliwakataza. Sio sahaba aliwakataza, bali aliwakataza wanawake. Hapa nani? Ni Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam, kufuata majeneza. Kwa msingi wa hadithi hiyo ikawa wanawake haifai wao kusindikiza jeneza. Kisha akasema fahamlul jinazati, hivyo kubeba jeneza, watashyi'uha, na kulisindikiza, kulipeleka makaburini, khasum birrijal, jambo hilo ni maalumu kwa wanaume, sio wanawake. Wayukrahu lilmushayyi'i, ni jambo lenye kuchukiza kwa yule mwenye kusindikiza jeneza, iljulusu, yeye kuketi chini, hatta tudhaa iljinazatu ala al-ardhi, mpaka jeneza liwekwe juu ya ardhi. Wakati watu wanasindikiza jeneza, kabla bado jeneza lipo kwenye migongo ya wale waliobeba, si jambo lenye kupendeza wewe ukaketi kabla ya kuwekwa jeneza. Unatakiwa usubiri mpaka jeneza liwekwe chini. Sasa wewe umechoka kusimama, waweza keti hapo. Linahihi, tumeyafahamu hayo kwa kuwa Mtume alayhi salatu wasalam alikataza jambo hilo. Linahi, kwa kukataza kwake sallallahu alayhi wasallam, anil julusi, kwa kukataza kwake Mtume alayhi salatu wasalam kuketi, hata tudha, mpaka jeneza hilo liwe limewekwa juu ya ardhi. Hadithi hiyo ni hadithi ambayo imetolewa na Imamu Tirmidhi katika sunani yake, ikiwa ni hadithi nambari 1056. Wa hasanahu wa sahahu al-Albani rahimahullahu ta'ala. Lakini Imamu Tirmidhi ameipa daraja ya hasan, na Imamu Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala kaipa daraja, kaisahihisha hadithi hiyo katika kitabu Sahihu Tirmidhi ikiwa ni nambari 835. Kabla tujaenda mbele, kuna vitu hapa tuvieleze kidogo. Jambo la kwanza tulieleze hapa ni hukumu ya kuinua sauti Wakati watu wanasindikiza jeneza, hukumu yake ni gani? Lakini jambo la pili tulilolieleza hapa ni hukumu ya mwanamke kusindikiza jeneza au kuzuru makaburi. Yaani wanawake wakusudie, wamejikusanya wanawake, wana siku yao maalum, wanafanya kitu kinachoitwa ziyaratul qubur. Jambo hilo lipo namna gani katika sheria? Hilo ni jambo la ngapi? Ni jambo la pili. Tunaanza na jambo la kwanza, hukumu ya kuinua sauti. Hukumu raf'i sauti ma'al janaza, hukumu ya kuinua sauti wakati watu wapo pamoja na jeneza. Inawezekana kuinua sauti ni kasida inayoimbwa, kasida nzuri, ndani ya kasida hiyo kumebeba ujumbe, kuna ujumbe upo ndani ya hiyo kasida, ni kuinua sauti. Lakini kuinua sauti ni wakati watu wanakwenda malaloni, iwe kwa soma Qur'an, zitafutwe aya ambazo au sura ambayo yazungumzia masala ya mauti, iwe yainuliwa sauti na mmoja wetu yasomwa Qur'an. Lakini inawezekana si hivyo, kunasomwa maneno ambayo ni dhikrullah, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, na mithili ya maneno hayo, hukumu yake ni gani? Tuelewana vizuri? Wanazuoni wanasema la yushra'u raf'u sauti biqira'atin, ni jambo ambalo si sheria kuinua sauti biqira'atin, kwa kusoma, au dhikrin, au kuinua sauti kwa kufanya dhikri. Anasema fi sairi bil jinaza, iwe ni kusoma au kuinua sauti katika kwenda na jeneza malaloni. Hilo jambo ni jambo ambalo halimo katika sheria yetu, na haya ni maafikiano biittifaqi almadhahibi alfiqhiyati alarbaa, ni maafikiano ya madhehebu ya kifikihi manne. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika jambo hili yamenukuliwa maneno yake akisema, la yustahabbu raf'u sauti ma'al jinaza, si jambo lililosuniwa kuinua sauti pamoja na jeneza, ni jambo ambalo halikusuniwa. La biqira'atin wala dhikri, si kwa kusoma, ni jambo ambalo halikusuniwa. Wala dhikri, na wala si kwa kuleta dhikri, ni jambo ambalo halijasuniwa. Wala ghairi dhalik, wala ghairi dhalik, wala kwa mengine yasiyokuwa hayo. Hadha madhhabu al-a'immati al-arba'a, hadha madhhabu al-a'immati al-arba'a, haya ni madhehebu walioyashikilia maimamu wanne. Tukisema maimamu wanne tunakusudia na nani? Wa kwanza Abu Hanifa an-Nu'man, wa pili Anas ibn al-Imam Malik ibn Anas, tatu al-Imam Muhammad ibn Idris al-Shafi'i al-Matlabi, na nne nani huyo? Ahmad ibn Hanbal rahimahumullah. Haya ni maafikiano ya maimamu wanne kwamba usiinue sauti. Haya maneno ameyazungumza nani? Kazungumza Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Kisha akasema, akaendelea kusema, wa huwa al-ma'thuru 'ani salafi, na haya madhehebu Na mapito ndiyo yaliyopokelewa kutoka kwa as-salaf, watu wema. Na watu wema ni wale walioishi karne tatu. Unaanza as-sahabatu, kisha at-tabi'un, kisha tabi'u tabi'in. Masahaba ni watu wema, waliowafuatia masahaba ni watu wema, na waliowafuatia masahaba ni watu wema. Kwa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi mashuhuri, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya karne ni karne ambayo mimi naishi na masahaba zangu, kisha wataofuatia katika ubora ni wale watakaokuja wanaofuatia masahaba, kisha wale watakaokuja karne ya tatu wakiwafuata waliowafuata masahaba. Naeleweka vizuri? Hao ndio wanaitwa as-salafu. Ukipenda malizia as-salafu salih. Sasa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akasema wa huwa al-ma'thuru 'ani salafi, na hili ndilo lililopokelewa kutoka kwa watu wema, mina sahabati, katika masahaba, watabi'in, na wale waliowafuata masahaba. Kisha akamaliza akasema wala a'lamu fihi mukhalifan, wala katika hili simtambui aliye kwenda kinyume, kwamba watu wakisindikiza jeneza sheria ni kukaa kimya na wala sikuinua sauti kwa kisomo na mambo mengine. Maneno haya amezungumza Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kwa sababu ni maneno ambayo yanawagusa watu wengi, ni lazima tutaje rejea. Maneno haya ni maneno ambayo amezungumza Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmu'ul Fatawa, ukiwa ni mujalladi wa 24 ukurasa nambari 294. Ndio ameyazungumza maneno haya Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Mahali pengine akasema waqala aidan kana almayitu ala ahdi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa maiti zama za mtume wa Allah, yakhruju bihi rijalu, maiti atoka, wanatoka na maiti wa wanaume, yahmilunahu ila almaqbarati, wanambeba yule maiti wakimpeleka wapi? Makaburini. La yusri'una, hawaendi haraka mno, wala yubtiuna, wala hawatembei kwa spidi ndogo sana, bal alayhi musakinatu, bali wakitembea na jeneza wanatembea wakiwa wana utulivu. Kisha akamaliza akasema hivi, la nisaa amahum, wakati wale wanaume wakitembea na ile majeneza na lile jeneza, wanawake hawapo pamoja na wanaume. Wala yarfauna aswatahum, na wakati wa zama za Mtume alayhi salatu wasalam, wale masahaba wanapokuwa wamembeba maiti wanampeleka, hawanyenyui sauti. Akasema la biqiraatin, si kwa kusoma, wala ghairiha, au kwa jambo lingine lisilokuwa kusoma. Wa hadhihi, na jambo hili la kukaa kimya wakati watu wanapeleka jeneza malaloni, hiya sunnatu, ndio mafundisho mema ya Mtume mwema Muhammadu sallallahu alayhi wasallam, biittifaqi almuslimin, kwa mafikiano ya wanawazuoni wa Kiislamu.
Haya maneno pia ameyazungumza Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Mustadraku ala Majmu'i al-Fatawa, ukiwa ni mujalladi wa 3 ukurasa nambari 146. Haya maneno tukianza na kusoma, alhamdulillah huku kwetu hatushuhudii kwamba kuna soma Qur'ani wakati jeneza linaenda, lakini inawezekana tukashuhudia wakati watu hapo makaburini wameshamzika yule marehemu, mwili ushawekwa, tunaweza tukashuhudia baadhi ya maeneo husoma Qur'ani, na hususa anapokuwa yule alofariki alikuwa ni msomi wa Qur'ani. Sababu huyu alikuwa ni ahlul Qur'ani huyu. Kwa hiyo ashamaliza, ashazikwa pale na kila kitu, kabla ya kuletwa talqin, talakini mnaitwa. Nasema kwanza tuletee Qur'ani hapo, inapiwa Qur'ani. Lakini tunashuhudia wakati mwingine, wakati watu wanafukia, eti kusizungumzwe kitu kingine cha dunia, huwa kuna kaswida maalumu yaletwa, inaimba ile kaswida na watu wengine wanaimba, watu hawawaidhiki na yule tuliomzika. Unawaona watu wakilia kwa sauti ya mwimbaji inayoimbwa wakati watu wanazika. Hii yote ni mukhalafatu sunna, ni kukhalifu nini? Sunna. Sasa mtu anasema lakini unajua, lakini hiyo, kwani mtu akisoma Qur'ani kuna ubaya gani? Lakini mtu kama ataleta dhikri, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, tena inarembwa ile la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, inaenda inaimbwa kwa mahadhi. Kwani dhikri haijaletwa katika, haijathibiti? Tunasema nami imethubutu. Tena Allah ameizungumzia dhikri, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh rabbana ma khalaqta hadha batila. Waumini wa kweli waliomshiba Allah, wamemshiba wakamuweka katika vifua vyao, nyoyo zao, ni wale ambao yadhkuruna Allaha, wanamtaja Allah kwa ndimi na wanamkumbuka kupitia nyoyo zao. Wakiwa wanafanyaje? Yadhkuruna Allaha qiyaman, wakiwa wamesimama, wa qu'udan, na wakiwa wameketi, wa ala junubihim, lakini hata wakiwa wamelala wakati mwingine wanamtaja Allah na kumkumbuka Allah. Wema watu waumini wa kweli wana tabia hiyo, ni tabia njema hiyo. Sasa sisi tumebeba jeneza tukaona tumdhukuru Allah, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, au ikaundwa yoyote, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Sisi kwa nini tusiingie kwamba tunafanya jema? Swali moja tu. Imamul Muttaqin alikuwa ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Anaitwaje? Imamul Muttaqin. Ukipenda anza hivi, Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin, yeye ndiyo bwana wa manabii na mitume, wa Imamul Muttaqin, na yeye ndiyo imamu wa wacha Mungu wote. Mcha Mungu yoyote unayemjua katika ulimwengu na haumjui, ni wa kibinadamu, ni wa kijini, ni wa kimalaika, fahamu kiongozi wake katika uchamungu ni Rasulullah. Anaitwa nani? Imamul Muttaqin. Yeye alikuwa akibeba jeneza kuwafundisha maswahaba waimbe, na anajua umuhimu wa dhikri kuliko wewe.
Lakini walikuwa wakipeleka jeneza yuko kimya na masahaba wako kimya. Wewe umelitoa wapi hilo? Yaani jema halikujulikana na Mtume, umekuja kulijua wewe? Hilo ndo swali hilo. Lakini walionyonya ziwa la elimu, ikiwa akili yao ni uqulun naqiyatun, akili safi, walikuwa ni wakina nani? Maswahaba. Wakati mwingine huwa tunakumbuka vile visa maswahaba na mna walivyokuwa wanampenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kumuiga, mpaka kuna maswahaba akiwa Mtume alayhi salatu wasallam anatembea, amchunga chunga Mtume kila anapokanyaga na yeye akanyage hapo, na ikitokezea kwamba kuna sehemu alipumzika hivi, basi wakati anaondoka na yeye ataweka makalio pale ili ioneshe tu anamuiga Rasulullah. Labda Mtume hakusema kwamba fanyeni dhikri, lakini sahaba alipokea. Kuna sahaba hata mmoja aliyopokea hilo kwamba wakati tunapeleka jeneza tuseme la ilaha illa Allah. Ni maneno mazuri sana hayo na yamethubutu, lakini si kila kilichothubutu huletwa mtu anavyotaka. Jamani, tunaelewa vizuri? Si kila lilothubutu. Ni kama mtu anakuja kukwambia, unasemaje ndugu yangu, mimi sasa nimeipenda Qur'an vizuri sana, nikienda kusujudu mimi nataka kusoma Qur'an, sitaki kusema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, sitaki kusema neno hayo. Nikienda kusujudu pale huwa napenda kusoma Qur'an, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Utaambiwa umepata? Utaambiwa haujapata. Kwa nini haujapata? Haujapata kwa sababu Qur'ani haijathubutu. Qur'ani imethubutu lakini haikuthubutu kwenye hili, au sio hivyo? Kwa hiyo na kusema la ilaha illa Allah imethubutu kuwa ni dhikru. Tena Mtume alayhi salatu wasalam amewahi kusema maneno mazuri, maneno niliyoyasema mimi, khairu ma qultu ana wan nabiyuna qabli la ilaha illa Allah, bora ya maneno niliyoyasema mimi na walioyasema manabii kabla yangu ni kusema la ilaha illa Allah. Halafu huyo huyo ambaye ameyajua haya maneno kuwa ni maneno mazuri akisindikiza akae kimya, wewe useme. Hapo ndio kwenye shida. Au mmeona kama una shida? Kuna shida hapo. Kwa hiyo wakati tunasindikiza jeneza ni jambo ambalo halikusuniwa, hata kama wengi tutawaona wamefanya, tutaendelea kuamini na kusema hilo jambo sio sunna, kwa kuwa haki haijulikanwi kwa sababu wengi wanafanya. Haki inajulikana kwa sababu kinachofanywa kimethibiti. Lakini ukisema kwamba wengi wanafanya, hata watu wa batili ni wengi zaidi kuliko watu wa haki. Kwa sisi sasa tuwaone wanafanya watu, lakini limethubutu hilo wanalolifanya hajathubutu, tusimame na nini? Tusimame na sheria. Hilo ni jambo la kwanza nitaka kutoa tambihi hapa. Kwa hiyo watu kusema la ilaha illallah na mfano wake na kwenda kusoma Qur'ani kwenye makaburi ni jambo ambalo limezushwa na halimo katika sheria kabisa. Jambo la pili ni wanawake kuzuru makaburi. Jambo hili la kuzuru wanawake makaburi ni jambo ambalo kwa hakika wanazuoni wametofautiana. Wametofautiana. Kwanza, wapo wanaoona jambo hilo ni haramu wanawake kuzuru makaburi, na wapo wenye kuona kwamba jambo hilo ni makuruhu. Na tusema makuruhu Ni mdogo wake na haramu. Kuacha ni bora zaidi kuliko kufanya. Lakini wapo ambao wanaona jambo hilo ni sunna, kwa kuwa wanawake wanaingia kwenye ile hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aliposema, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha, nilikuwa nimekukatazeni kuyazuru makaburi, sasa muyazuru. Walioona kuwa jambo hilo ni sunna na kuwa jambo hilo ni mubah, ni halali, ni jaiz kwa wanawake, sheria inapomtaja mwanaume huwa na mwanamke ndani ameingia. Ukisikia wanakuambia ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, enyi mlioamini, mnapotia nia ya kuswali basi osheni nyuso zenu. Lafdhu, tamko lilokuja hapa ni wanaume na wanawake wanaingia ndani. Akitajwa mwanaume huwa na mwanamke anaingia ndani, labda iwe lile hali halimuhusu mwanamke, huja aya au hadithi au dalili nyingine ikamchomoa hapo. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasallam aliposema kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha, wanasema wanazuoni wanaoona kuwa inafaa kwa mwanamke kuzuru makaburi, wao wameingia kwenye maneno haya, nilikuwa nimekukatazeni kuzuru makaburi, sasa kwa umuhimu wa makaburi yakizuriwa yanafanya nyinyi mnakumbuka akhira, muyazuru. Lakini zipo hadithi mbili. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa Allah, ipo katika Sunanu Tirmidhi. Inasema hivi: la'ana Allahu zawaratil qubur, Allah amewalani, kawatoa katika rehema yake wanawake ambao wanakithirisha kuzuru makaburi. Hapo kinyume chake utasemaje? Kama anaenda mara moja hivi anakaa siku nyingine haendi, yani anaenda mara moja mara moja, sitafaa. Kwa sababu tamko limekujaje? La'ana Allahu zawarat. Wale watu wa lugha huwa wanajua sighatun min siyaghil mubalagha, kuonesha ukithirisha tendo moja mara nyingi. Allah amewalani wanawake ambao wanazuru sana makaburi. Baadhi wakasema unaona hapa, kwa hiyo mwanamke kama kwa mwaka mmoja anazuru mara moja kuna neno, kwa sababu akithirishi kuzuru. Kwa hiyo mwenye shida ni yule ambaye anakithirisha. Ikaja hadithi nyingine ambayo ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas, nayo imetolewa na Imamu Tirmidhi katika sunani yake, ikiwa ni hadithi nambari 1056. Mtume alayhi salatu wasallam akasema la'ana Allahu zairatil qubur, Allah amewalani wanawake ambao hutembelea makaburi. Wanazuoni wakasema unaona hizi hadithi mbili ukizikusanya unapata kitu. Akitembelea sana amelaniwa, lakini hata akitembelea tu kakusudia mara moja pia amelaniwa. Kwa hadithi ya pili, Allah amewalani wanawake ambao wanatembelea makaburi. Unapochukua maana ya laana, unaweza ukapata hukumu ya kutembelea wanawake makaburi. Hukumu yake ni nini? Unakuwa umeipata. Jambo lolote ambalo ni haramu kufanyika unalijua kwa mambo mengi. Unaweza ukalijua kuwa ni haramu kufanyika kwa sababu Imekuja kauli acha, unajua ni haramu. Kama mfano imekuja kauli la tabi ma la indak, au kama qala alayhi salatu wasallam, usiuze usichokuwa nacho. Hiyo ni katazo. Unajua kumbe kuuza usichokuwa nacho ni nini? Haramu. Lakini unaweza ukajua kuwa jambo hili ni haramu kwa kuwa tu imekuja dalili ambaye anayefanya hivi haingii peponi. Kama ilivyokuja hadithi kasema hivi, la yadkhulu aljannata annamam, haingii peponi mtu ambaye ni nani? Msabasi. Unamjua msabasi? Mfitini, mchonganishi. Haingii wapi? Peponi. La yadkhulu aljannata annamam, mtu ambaye anachonganisha watu, wamepatana taasisi na taasisi wamepatana, jamaa na jamaa wamepatana, anaingiza fitna pale katikati, haingii peponi huyu. Unajua kumbe hili jambo la kuto kuingia peponi kwa tabia hii, hili jambo ni haramu kufanyika. Lakini wanazuoni wakasema katika maeneo yenye kuonesha kitu ni haramu, sio makuruhu, ni haramu, ni kuwa jambo limeambatanishwa na laana. Jambo likiambatanishwa na laana kwamba ukifanya hivi unastahiki kulaniwa na Allah, hilo jambo tayari huwa ni haramu. Na hadithi imekuja ikasemaje? Laana Allahu zairati alqubur, Allah amewalani wanawake wenye kuzuru makaburi. Yaonesha jambo hilo sio makuruhu, sio mubahun, sio masnunun, bali ni jambo gani? Ni jambo muharramu. Ndiyo Muhammad Saleh ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika Majmuu Fatawa wa Rasail alitoa yeye hukumu ya jambo hili la wanawake kuzuru makaburi kuwa ni muharramun shar'a, ni haramu kisheria, kwa sababu dalili zilizokuja zinaonesha kuwaingiza wanawake kwenye laana. Naomba niishie hapa kwa leo, ili tukija tusome masala ya 8 inshallah. Baada ya wiki, tafikiri wiki mbili zinazokuja tutakuwa tumemaliza mlango wetu huu kwenye kitabu chetu, ili tuingie kwenye mlango mwingine muhimu sana ambao ni kitabu zaka. Tuingie sehemu ambayo ni muhimu, kitabu zaka, kitabu kinachozungumzia masala mazima ya zaka.